Leo tulikuwa na ziara. Kwanza nia makusudi ya ziara ni kujitambulisha kwenye ofisi za watendaji wa RUWASA kwa maana ya masuala ya maji, watendaji wa MANAWASA kwa maana ya masuala ya maji, lakini pia pamoja na TANESCO. Ilikuwa pia tukutane na mtu wa TARURA, kwa bahati mbaya ampata dharura za kikazi, kwa hiyo ameenda kutekeleza wajibu wake mahala pengine. Kama ambavyo kila mara nimekuwa ninasema kwamba sisi tulipewa ridhaa na wananchi kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunahitaji kwenda kurudi kwao na kuwapa feedback na kufanya mikutano katika maeneo yao na kueleza yanayojiri, hasa zaidi katika miradi hiyo mikubwa ya kimkakati kwa maana ya maji, umeme pamoja na masuala hayo ya elimu. Lakini kwa vyovyote vile tunahitaji kwanza kukutana na watendaji ndipo tuende kuwapa majibu, kwa sababu tumetoka kwenye kampeni karibuni. Kwa hiyo kwangu mimi sikuona maana sana ya kwenda kuanza kufanya mikutano ya vijijini kabla hata sijapata majibu ya vile vitu ambavyo wao waliniambia kwenye kampeni. Na tumefanya sisi kampeni kwa kipindi cha miezi mitatu, kwa hiyo tumeshasikia kero zao za kutosha. Sasa ni wakati wa kwenda kusuluhisha, ni wakati wa kwenda kutatua hizi kero walizozitaja wao.
Kuna vijiji ambavyo vimetajwa hapa vyote ambavyo havina umeme kabisa, hata kama kata yake na umeme, na venyewe katika majibu ya awali kwamba tayari vitapelekewa umeme katika awamu inayofuata. Ni matarajio yetu ni kwamba baada ya mradi huu kukamilika, mradi ujao ndio utafuata ambao unaitwa REA 3 round 1 phase B round 1B, inaitwa REA 3 round 1, maana yake zimewekwa mbili. Sawa, round 1 kuna round 1A na round 1B. Round 2, REA 3 round 2. Sawa, kwa hiyo 2 imewekwa katika awamu mbili. Iliyotoka inaitwa REA phase 3 round 1 ambayo ndio inaisha Desemba 31 mwaka huu. Inayofuata inaitwa REA phase 3 round 2 ambayo yenyewe imegawanywa katika magrupu mawili. Round 2A ndio hivyo vijiji vyote ambavyo havina umeme, hasa vya hizi kata za majani zile, hasa hususan zile zinazohitaji msongo wa laini kubwa. Hizo ndio zimepewa kipaumbele kwa sasa hivi.
Kwanza utekelezaji wa miradi. Kama mlivyoona tumefika pale TANESCO, tumepewa mkakati wao wa TANESCO kwamba wanataka kuanza kufanya kazi za ugavi wa umeme karibuni tu. Na hapa katikati kulikuwa kuna awamu ya pili ya REA ambayo ilikuwa inaendelea kufanyiwa kazi ya REA sasa imekwenda kwenye kipengele kinachofuata, kwa sababu REA hii ya sasa hivi inakwenda kuisha kutekelezwa, kukamilika utekelezaji wake tarehe 31. Kwa hiyo muda wote ule baada ya tarehe 31 vile vijiji 27 vinavyokosa umeme jimbo la Ndanda na hasa kata ya Msikisi yote haina umeme, pamoja na kata ya Mpanyani yote haina umeme pamoja na vijiji vyake. Kwa hiyo tutegemee kuanza kuona karibuni miradi inakwenda kutekelezwa. Pia upande wa RUWASA tumewashauri wakutane RUWASA pamoja na MANAWASA ili waweze kutueleza mkakati wao kufikisha maji vijijini, kwa sababu taasisi hizi mbili zimekuwa zinafanya kazi kidogo kwa kuingiliana, kwa maana ya kwamba RUWASA wanafanya kazi ya maji ni vijijini, lakini pia MANAWASA wanafanya kazi ya maji mjini, lakini pamoja na vijijini. Tumeona pale ilivyojitokeza kwenye kata ya Lukuledi kwamba kuna mradi wa maji wa MANAWASA ambao sisi tunafikiria mradi huu unaweza kwenda mpaka kata ya Mpanyani. Mradi huu pia unaweza kwenda mpaka kata ya Chiwale. Sasa nani mwenye jukumu la kufikisha maji Chiwale? Nani mwenye jukumu la kufikisha maji Mpanyani kati ya RUWASA pamoja na MANAWASA? Kwa hiyo tumewacha wao waweze kufanya vikao vyao, na kwa sababu wanahitaji kufanya vikao internally, na sisi tumewaambia baada ya mwezi mmoja tutarudi hapo. Na tumejiwekea mikakati kwamba kila baada ya mwezi mmoja tutakuwa tunakutana na watendaji wa taasisi hizi ili kuweza sasa kupata feedback ya nini walichokifanya wakati huu ambapo tumepoteana nao, lakini pia nini ambacho wanakusudia kukifanya siku za mbele, na kuona namna ya kuiomba serikali sasa iweze kutekeleza hii miradi mbalimbali. Tunafahamu kero hizi ziko kwenye kata zote, lakini hasa zaidi kata ya Magharibi kulikuwa kuna kero kubwa ya maji, lakini walengwa walikuwa ni wao, na hasa zaidi kata ya Chiwale, kata ya Mpanyani pamoja na kata ya Msikisi. Hizi kata zote zimekuwa hazina maji, lakini pia hizo kata mbili zilizozitaja zingine hazina umeme. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja lazima kwanza ya kwanza na wao. Hizi kata zingine 8 kuna miradi ya maji ambayo imetekelezwa kwa asilimia 75 mpaka 80, tunaamini itakwenda vizuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuende kwenye maeneo ambayo hawana kitu kabisa. Tunaposema tunatafuta milioni 700, 800, 900, wakati fulani inaweza kuwa tabu kidogo. Sasa ofisi yenu labda wewe kwa kifupi, kama unajua imejipanga kufanya nini ili kupata suluhisho ya maji ndani ya muda mfupi. Suluhisho la kwanza kabisa lipo saa hizi, mvua zinanyesha, wananchi wanapata maji, ila ya kwenu sasa internally.
Sasa sisi kwanza tuna miradi ambayo ina fedha zake zinatoka katika sehemu kuu tatu. Kuna Miradi ambayo inafadhiliwa na Mfuko wa Maji wa Taifa, National Water Funds, lakini pia kuna miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha za PBR, Payment by Results, alafu kuna ambayo inafadhiliwa na P4R. Sasa hii ya P4R wao walishatupa tayari fedha na kuna baadhi ya miradi tumeshaitekeleza kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano Chiwale tumeanza, although haujakamilika bado ule mradi kwa sababu tu taratibu za kimanunuzi. Sasa kwa sababu ya uhaba wa vyanzo vya maji katika ukanda huu wa jimbo la Ndanda, vitu ambavyo sisi ambavyo tumeviangalia kwa haraka haraka na proposal ambayo tayari tumeshaipeleka kule makao makuu, kuna maeneo ambayo zamani palikuwa na visima vilikuwepo. Sasa tunataka tuone namna ya kuvifufua vile kwanza, maeneo ambayo palikuwa na visima vile zamani na baadaye vikaja vikawa havitoi huduma. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tumeweka sisi wa kuvifufua kwanza vile visima, tuone kama vina ule wingi wa maji kama zamani, ambao kama tukijiridhisha kama kuna wingi wa maji kama zamani, maana yake sasa ndo tutajenga miundombinu mikubwa kupitia ile vile visima, kwa sababu ya uhaba wa vyanzo vya maji, tofauti na jimbo la upande wa pili. Huku kwenyewe sehemu kubwa ni tunategemea sana visima au mabwawa, lakini sasa kwa bahati mbaya mabwawa hatujafanikiwa sana mpaka dakika hii, lakini visima kwa sababu vilikuwepo, kwa hiyo tuna uhakika tukivifua vile kwa kipindi ambacho bado tunaendelea kusort namna gani kuweka mtandao wa mabomba katika eneo kubwa la ukanda huu wa jimbo la Ndanda, basi tuanze kwanza vile visima ambavyo vilikuwepo, lakini kwa sasa hivi havifanyi kazi, tuvifue vile angalau vipunguze ile hadha ya maji katika maeneo yale. Halafu baadaye sasa tunaendelea kuangalia vyanzo vikubwa, aidha vichimbwe visima virefu zaidi ambavyo vitahudumia katika eneo kubwa zaidi la ukanda huu wa magharibi. Ndio plan ambayo sisi tuko nayo pale ofisini.
Ukiangalia mtu ambaye tumemkosa ni masuala miundombinu tu, masuala miundombinu ya barabara. Kwa hiyo kwa sababu yeye ana dharura, lakini baada ya muda mfupi atakapotupa ratiba yake tutakutana naye. Kwa hiyo tunataka tukutane pia na mkurugenzi ili naye aweze kutueleza mikakati yake ya muda mfupi ya kuhakikisha wananchi hao wanapata maji, lakini pia tumuone pamoja na DMO naye atueleze mikakati yake ya muda mfupi. Kwa hiyo tunataka tuzingatie hasa kwenye masuala ya miundombinu ya umeme pamoja na maji na barabara, lakini pia twende kwenye masuala ya afya. Kwa hiyo tutaendelea kumuona DMO pamoja na mkurugenzi ili nao watueleze mikakati yao ya kuboresha huduma za afya upande wa jimbo la Ndanda.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wabunge wote wa jimbo langu, wabunge watatu, lakini pia kumpongeza mbunge wa jimbo la Ndanda ambaye leo nipo naye na akiwa anafanya ziara za kutembelea mataasisi mbalimbali kuhakikisha mambo mbalimbali yanakaa sawa katika utendaji wake. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu kwa madiwani aliofuatana nao wote. Wanaonesha kweli wako vizuri na wanasimama kujenga hoja, lakini pia wanazungumzia vitu ambavyo vinavyoweza kuleta maendeleo katika kata zao. Kwa hiyo mimi nasema kama mwenezi kwamba hatukufanya makosa, tumechagua viongozi ambao wanaojitambua na kujielewa na wanafanya kazi zao vizuri kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya wilaya yetu ya Masasi.
Lakini ziara hii imelenga kipi zaidi?
Ziara hii imelenga ni namna gani sasa wataweza kutambua changamoto kupitia wakuu wa idara zilizopo katika baadhi ya kila kata, kwamba wanapoenda kwenye ofisi labda za TANESCO au RUWASA wanapata changamoto, lakini pia wanapata taarifa mbalimbali ambazo za kuweza kujua kwamba kama viongozi kama wakuu wa idara wamejipangaje kuhakikisha wanatatua changamoto hizo katika vijiji na kata.
Okay, kwa sababu tumepata nafasi ya kuonana na wewe leo, unawaambia nini wananchi tunafunga mwaka kuelekea 2021?
Ndio. Kwanza niwatakie sana heri ya mwaka mpya kwa sababu Christmas tumeshaipitisha, na niwaombe sana kuendelea kutuombea kwa sababu kazi tunayofanya ni kubwa na kazi ni kubwa, lakini pia tuna nia kusuluhisha yale ambayo wametuambia wakati huu wa kampeni tulipokuwa tunazifanya ndani ya miezi yote mitatu tulivyokuwa tunawatembelea.
Huenda.
Wameongea kuhusu maji, wengine wameongea kuhusu masuala ya elimu na wengine wameongea kuhusu masuala ya umeme. Tunataka tuone mwaka huu 2021 unakuwa mwaka wenye mafanikio makubwa sana kuhakikisha kwamba huduma hizo wanazipata kwa kuzingatia namna ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi na namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinataka kutekeleza ili kuondolea wananchi kero.